Wayakulu, na akisema Mtume pia kuambia Madina wakati amefika, wale watu wa Madina pamoja na muhajiruna wote kwa pamoja waliohamia, almu'minu lilmu'min, muumini kwa ndugu yake muumini, kalbuniani, ni kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linapeana nguvu baadhi yake kwa baadhi. Mwisho wa hadithi, washabaka baina asabi'ahu, aka nini, akashikanisha vidole vyake hivi. Ndio muumini kwa muumini wanatakiwa kae. Mnalionaje hili? Muumini kwa muumini wanatakiwa washikamane vilivyo. Akikutembelea ndugu yako, unajua leo mimi na ndugu yangu, unajua ndugu yangu leo nitamkirimu vipi, ataondoka vipi. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo ukishafahamu kwamba waumini wako hivi sambamba, basi wakielewa na lilikaa hilo kwa masahaba, ndugu zangu, hakukuwa na shida. Na ndio kwa maana unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawachukua mmoja katika masahaba, mmoja muhajiri, mmoja ansari. Ansari anapewa ndugu wawili wawili, wewe na huyu ni ndugu yako, wewe nenda naye, wewe utajua atalala vipi, atakula vipi, hivyo hivyo, moja moja mpaka wakaisha wote. Na hakuna aliyeleta malalamiko kwa Mtume kwamba kanyimwa nini, kanyimwa kiporo, wala kanyimwa tende, wala kanyimwa chochote. Wallahi hakuna. Bali kutokana na kujenga alikojenga Mtume, ilifikiria mahala mpaka anasema ilikuwa sahaba anamwambia sahaba mwenzake, huyu muhajiri, mimi na wake wawili watatu, angalia moja nimpe talaka umuoe, angalia moja. Sema inshallah itafika wakati, anamwambia hapana. Yani yuko tayari. Laiti sahaba angelimwambia hivi, yuko tayari kwa daraja waliokuwa wamefika, kwa mapenzi waliokuwa wamefika. Mapenzi yalikuwa ni makubwa sana ndugu zangu, sana kabisa, hata usisikie. Na pia Mtume alikuwa anatahadharisha zile njia ambazo zitaleta, kwa sababu zikiingia hazitaleta ule umoja wa kuijenga dola ya Kiislamu katika mji wa Madina. Wakana yakulu, na alikuwa anasema la tabaghadhu, msichukiane, msichukiane, wala tahasadu, wala msihusudiane, wala tadabaru, msikatane na kuhamana, msifanye hivyo. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni ni ndugu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nyinyi ni ndugu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja huyo na baba yake anana, lakini fanyeni nyinyi ni ndugu moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msikatane, msichukiane, kwa sababu chuki zitarudisha maendeleo nyuma. Yaacheni yale chuki, ziwekeni pembeni, msikatane. Hata kama kutakuwa na madhaifu, basi mpeni nasaha, lakini msikatane. Wala yahillu limuslim, Mtume alikuwa anasema haifai kwa Muislamu ayahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, fauka thalathati ayami, zaidi ya siku tatu. Yani ndugu yako katika imani unamuhama, na kumuhama kwa karibu kabisa, fayaltaqiyani, kama inavyosema katika baadhi ya riwaya, fayaltaqiyani fayuridhu hadha wa ya'ridhu an hadha, huyu anakutana, huyu anaangalia kulia na huyu anaangalia wapi? Kushoto, kama vile gari zinapishana. Hapana, hapana, mkitofautiana zisizidi siku tatu. Hakikisha mmepeana salamu, mmewasiliana, lile linakuwa mmelizika. Na yatakikana ndugu zangu, ikiwa leo tu watu wa kawaida vitu tu hivi vya lahu vya kidunia, anakuambia mambo ya mpirani yaishie hapa hapa uwanjani, yani mambo tu ya kidunia hayana nini, anasema ni yoyote ambaye jamani, watu wamekwenda wamepishana zile dakika 90 kiza, akamwambia jamani, haya tunawezika hapa hapa, tukitoka tunatoka wengine. Vipi sisi Waislamu ifike mahala leo tutofautiane msikitini alafu liwe jambo la kuendelea? Au unaonaje? Si umeelewa? Lakini tufike hapa tutofautiane alafu liendelee. Wale watu wako kwenye lahau lahau kabisa, dakika zile 90 zikisha wanasemaje? Kila kitu kimeisha, haya yalikuwa ni uwanjani, tendeni zetu, tunaanza mambo mengine. Itakuwa nini? Hii ni aibu kwetu sisi. Sisi tumeshika kitu cha thamani.
Tumeshika kitabu cha Allah, tumeshika suna za Mtume, tuko katika nyumba ya Allah. Ameteleza mtu kateleza, basi ikitoka ikirudi basi yanaishi, tunaanza ukurasa mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyaangalie sana haya ya kuhamana bila sababu yoyote, na hakika ni madhambi makubwa kufanya hivyo.